Haya, karibu na hadi leo tunapiga zoezi, ila mara ya kwanza nataka kuonyesha hizo vitabu Judo na Il Seoi, wote kuhusu judo. Nitasoma siku hizi. Nimeshamaliza kusoma vitabu viwili, ila sijapiga review, nitapiga lakini. Kwa nini? Kwa sababu ndio muhimu sana kwa personal trainer kusoma vitabu hadi kwa mtu ambaye anataka kupiga massage, kwa sababu lazima kusoma vitabu kuhusu mchezo, kuhusu sports, kuhusu anatomy, sawa? Personal trainer ambaye hajasoma hadi kitabu moja kuhusu anatomy sio personal trainer mzuri. Na pia mpiga massage. Kwa sababu kama nataka kwenda kufix sijui bega, lazima kujua anatomy. Aya, ila twende na mazoezi. Tayari tunajua mazoezi. Jana nimeandika hapo table. Jana ilikuwa siku ya 5, nimepiga na hizo mashine, nimepiga 507. Leo tutaangalia tutafanya nini. Kwa hiyo tuanze.
10, moja. Sawa. 228 kuliko jana. Aya, twende. Dakika 3. Lazima kufanya kuliko 507. Ya tatu, bado dakika 2. 400, bado dakika 1. 440, 450, bado sekunde 30. Bado sekunde 20, bado sekunde 10. Nimefika. Leo siku ya saba, ya sita, 510.
Dakika 6. Kwa hiyo leo nimepiga 510, 3 kuliko jana. Sasa twende kumaliza na stomach vacuum. Nyuma lazima kuwa hii sahihi, linganifu. Ya kwanza nakosea si daima. Haya, twende. Ya pili. Ya tatu. Na kwa leo tumeshamaliza. Someni vitabu vingi kuhusu sports, kuhusu anatomy, biology, kwa sababu itasaidia sana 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 kwa organize, kwa kuelewa mazoezi na kwa organize program yako. Pigeni video kama unapiga mazoezi na angalia video tena. Inaita video modeling. Kwa hiyo unaweza kuelewa kama unafanya mazoezi sahihi au mbaya. Kwa sababu muda mengi, many times huwezi kuelewa, unafikiri unafanya mazoezi nzuri, ila ukiona video unasema hapo nakosea. Na pia pigeni program kama hii, kwa sababu ndo nzuri kuelewa maendeleo, kama unaenda vizuri au nzuri kuelewa maendeleo basi. Haya, kwa leo tunamaliza. Bye bye.